Mazungumzo na jamii eneo la Magarini kutafuta suluhu kuhusu visa vya mauaji na dhulma za kijinsia. Hii ni baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 25 kupatikana ameuawa katika nyumba ya mpenziwe katika kijiji cha Ndomo, kaunti ndogo ya Magarini. Mazungumzo hayo yanalenga kutafuta suluhu ya visa vya dhulma dhidi ya kijinsia.
Na kifo hiki sio kwamba ni kifo kinaanza tu katika wodi ya Sabaki. Hapana, ni mama ameuawa hapa na bwanake, na sababu yenyewe inasemekana ni mambo tu ya kikazi namna hii. Mama alikuwa anauza pombe, akiingia nyumbani anaingia usiku, na bwana hapendezwi na mambo hayo, lakini ikaendelea mpaka mwisho huyu bwana akaamua kufanya kitendo cha mauaji. Na hii ni mara ya pili kwangu, hajafika, hakuja hata siku moja. Hiyo maneno nimeyapata tu kwamba walikuwa wakiyaongea wenyewe kinyumbani huko, yeye na bibi yake, kabla kuja kwa wazee kuyazungumza na kupata ushauri wa kuweza kuishi na huyo bibi yake. Tukiwa kama wazee wa vijiji sisi tumewekwa huku, kazi yetu ni kushauri watu ambao wanagombana.
Na ajenda ya leo kwamba tunapinga hizi dhuluma za kijinsia GBV. Tulikuwa tukisikia wakati mwingine kwa maredio ama tukiona kwa TV kwamba kuna hizo dhuluma ambazo zinaendelea katika mitaa mingine, lakini hivi juzi tulishuhudia hapa kwetu mtaa kwa Ndomo, kijiji hiki cha Sabaki, kwamba kuna mama aliyepata kuuliwa na mume wake. Sasa sisi kama CHPs wa Sabaki tunapinga hilo tendo, kwa sababu kama tumekosana kwa manyumba zetu, kesi hizi ambazo ni za dhuluma, tuje pamoja tuongee, tusuluhishe. Lakini mambo ya kuuana sisi tunapinga na tunakataa katika hii gender based violence, tumekataa kabisa, kwa sababu mambo mengi mtu akiuawa kama huyo mama ambaye ameuawa ameacha watoto wadogo ambao sasa watoto hawana mama, ni huzuni, watoto watahangaika.
So leo tumeweza kuona ni heri tuite jamii tuweze kukaa pamoja, tuweze kuongea na tuweze kuweza kusaidiana ili kwamba kilichotokea kisiweze kutokea tena, kwa sababu tunajua wasichana wetu ni watu ambao wanaenda mahali kwingi, wanafanya mambo mengi, hata mengine ambayo hatuyajui wala hatuyaelewi, lakini katika kukaa chini na kuweza kuwaongea na wao na kuweza kuwapatia wasia inaweza kuwasaidia katika maisha yao ya baadaye, kwa sababu maybe hata wasichana hawajaweza kufahamu, wamefuata tamaa, hawajafahamu zaidi ya kwamba ni nani wa kufuata na ni nani wa kufuata, ni nini cha kuangalia ama ni nini cha kuwa tahadhari nacho.
Na mtazamaji, na lazima suluhu ipatikane dhidi ya dhulma za